Mimi na Diamond hatuna tatizo, ila kama ningejibu pale pale baada ya Diamond kusema natamani kuona na mimi na kuwepo Mtwara, ningeonekana najishobokesha, lakini mimi na yeye hatuna tatizo.
I mean, mi sio mtu wa kuangalia sana plani za mtu na mi mwenyewe pia sitaki kuwa kioo cha jamii, yani kwamba mi sitaki mtu aniige mimi eti kwamba eti kwa kuwa Harmonize alifanya hivi basi na mimi nafanya hivi, no, hapana. So all good, kwa sababu at the end of the day hamna mtu ambaye anapenda mambo ya magomvi, afu ugomvi sio sifa nzuri. Kwa hiyo na mimi siwezi kulazimisha mapatano wakati situation yangu hainiruhusu. Na hata eti tuseme eti tuseme Rayvanny leo angejiingiza kwenye matatizo kwa sababu yangu mimi ningemdharau eti kwamba kwa kuwa Harmonize katoka hivi basi na mimi nikitoka hivi ndo nitatusua. Angeonekana sio smart, lakini yeye ni smart na ametafuta njia yake mwenyewe na amechagua njia yake and I'm proud of him. Mimi na Rayvanny tunaonana almost, I mean, of course tunakuwa tunasafiri safiri sana, lakini almost tunaonana kwa sababu sometimes kuna addiction tuna share, so sometimes most of the time tunakuwa tuna meet. Kwa hiyo mi sina comment kwenye hilo, na hata mimi siwezi kuendesha record label yangu kama ilivyokuwa inaendesha record label iliyotoka, kwa sababu tena huu ni ukoloni tena, sio unaona? Kwa hiyo like mimi na ndoto zangu na set up vipi mziki wangu na aina ambayo nataka niwasiliane na watu, kuna aina ambayo nataka niishi na watu, so I think I'm just proud to be me. Mi si comment kwenye biashara za watu.
Hebu niambie kuhusiana na mambo ya beef na kiki. Beef na kiki na mziki wa kibongo. Huwa unashiriki kufanya beef na makiki ili kuboost game? If yes, why? If not, yeah, why? Na unamwambia nini yule ambaye anasikiliza radio kama msanii anataka kuja kufika level ambayo nyie mpo?
Why? Dot. Kitu kimoja, Brother Adam. Kama nilivyokuambia mwanzo, mi sitaki mtu aniige. Na hamna mtu anaweza kuwa mimi kama vile ilivyo kwamba mimi siwezi kuwa Brother Adam, si ndio?
Watanzania sasa.
Kwa kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yangu mimi, especially kinahusu muziki na count kwamba sio kitu ambacho mimi nikihitaji, kwamba I've never wanted to be a musician. Ilikuwa ni vitu ambavyo vinatokea, labda ningekuwa nacheza mpira ningesema da, hii vipi, umeelewa? Lakini imetokea kwenye music. Kwa mfano hii situation yote ambayo tunaizungumzia, kwani tulipanga? Imetokea to the life, the real life, si umeelewa? Kwa I have to talk about it. Kwa hiyo ukiona kama ni kiki, it's fine. Me, I'm living my life, I have to explain. Inawezekana labda value inapanda zaidi zaidi. Kwa kile unachokifanya kwa kuwa kinakuwa ni news kubwa, mtu anaona kama amefanya kiki, which is I'm glad about that, but me, I'm just living my life. Hapa sio kwa mtu, we are home. Si ndio? Yes, like kile unachoongea kitu kinanihusu mimi, that's my life. Hamna kitu ambacho nakitengeneza, si ndio? Tukisema tuzungumze kuhusu Sarah, yes, was me, nilikuwa kwenye mahusiano naye. Si ndio? Na vitu vingine vyote. Kwa hiyo mimi sijawahi kukaa chini nika stress kwamba eti nifanye kitu gani nizungumziwe. Ukiwa nimepost kitu, that's how I feel right now. Nikiwa naogelea nitapost like I'm swimming right now.
Kabla ya swali ya Dozen au kabla ya swali langu?
Yeah, yani mimi ngoja kabla ya swali lako. Yani hili swali nikiliacha sasa hivi nitalisahau.
Okay.
Wakati wa hizi issue zako na Kajala zinaendelea, ulikuwa unaandika sana vitu vingi kwenye Insta story. Moja ya vitu ambavyo uliviandika mwanzoni kabisa before haijatokea hiyo issue ni jamaa baada ya kutangaza tamasha lao wakati lebo ambao ulikuwa unafanya nao kazi, ukasema hauko tayari kufanya nao kazi, and then baadaye uka change your mind ukasema okay, Mtwara tokeeni mwa support. Yani unaonyesha kwamba uko tayari kufanya nao kazi. Swali ni uko tayari kufanya kazi na Diamond wakati wowote ule, iwe ni kwenye tamasha ama ni collaboration?
Kwa hiyo watu lazima watambue kwamba industry yetu imekuwa sana. Kama unavyoona watangazaji walivyo na IQ na wanavyosaidiana kuchagua hii ni sehemu nzuri, sehemu mbaya, au waandishi wa habari wote walivyokuwa na IQ kujua wa post kitu gani, waripoti kitu gani. Hata kwa wasanii pia tuna IQ, tunakuwa. Unajua ukitaka kumsaidia mtu muda mwingine, unaweza ukamdanganya. Unajua kabisa huyu unavyomuona huyu amelewa, huko kuna askari huko. Kwa akienda huko atakamatwa. Umeona bana? Unaweza ukamdanganya tu bana, hey, unaenda wapi? Manzese, njia Manzese sio hii, nenda hiyo hapo tena. Kwa the main point wala ilikuwa ku hate, kwa sababu ninge hate ningenyamaza kimya, lakini hapo kuna kamera ngapi sasa hivi? Tunauliza, tunazungumza, Watanzania wangapi sasa hivi wanasikiliza? Like everybody knows kuna kitu kinaenda kutokea Mtwara, right? My point was support. So support nyingine lazima, sio lazima uonyeshe kwamba, imagine kwa mfano mimi ningesema Hey bwana, nitakuwepo Mtwara siku ile ile. Ah, ningesema tena ameanza shobo huyo. Ana sanda huyo.
Baba Levo alisema.
So umeelewa, kwa sometimes kuna the way you could deliver message. So mimi niseme tu kwamba muwe proud tuna wasanii wetu, wasanii wenu, tunajifunza, tunaenda nje tunajifunza, tunajua kabisa kitu gani naweza kukifanya. By the way, mi sina kabisa the time, siiti, siwezi nikasema ni cheap na siwezi nikasema ni kubwa sana publicity ambayo ipo kwenye maneno maneno. Kwa sababu at the end of the day tunabishana kwa lugha hii moja, lugha yetu adhimu, na ina stories zetu zinaishia East Africa tu, hata huko West Africa sehemu zingine zilikuwa hazifiki. Zinatusaidia kuwapa mashabiki watu wanatufuatilia vitu vya kuandika na kusoma, which is at the end of the day entertainment. Lakini mi si take kila kitu serious and si take everything serious, yani sichukuli kitu chochote, mimi sichukuli kitu chochote serious. So muda mwingine mimi ni binadamu, naumia, nikiumia nazungumza, imeniuma, nikiwa natani, naweza nikatania sometimes, naweza nikawa natoa support sometimes, yes, kwa njia nyingine.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo always good. Mimi siwezi kuwa na tatizo na msanii mwenzangu yoyote wa Tanzania, especially my brothers ambao nimewakuta na wadogo zangu ambao nimewakuta. Yeah, namshukuru Mungu.
So collab uko tayari kufanya?
Na msanii yoyote yule. Yeah.
Lakini kumbuka amesema achukulii kitu chochote serious.
Na,
Ambacho ulikuwa unazungumzia nyimbo yako ya Single Again ndio nyimbo ambayo imevunja rekodi kusikilizwa nje. Tunakumbuka kuna kijana anaitwa Louis, naye pia ni mwanamuziki, akazungumzia kwamba Single Again sio nyimbo ambayo imevunja rekodi. Ya kwake Hennessy ndo nyimbo ya kwanza kuvunja rekodi, alafu ya kwako inafuata. Baada ya hiyo ikaja swala zima la yeye kusema kuwa aliwahi kufanya ngoma na wewe, lakini haikufanikiwa kutoka kwa sababu ile ngoma yeye alikufunika kwa mujibu wa maneno yake, sio mimi. Alafu pia kuna kitu ambacho alikizungumza, alisema alitoa nusu pesa, sio chini ya milioni 13 kama sikosei, kwa ajili ya wewe uruje kwenye video, lakini haukutokea. Let's make it clear leo.
Kwanza kabisa Louis is my brother kabisa yani. Na kwa bahati mbaya sijamuona siku nyingi sana, even though nishawahi kumuona. Ashawahi kuja hapa, tumeshinda wote hapa, sio siku moja, siku mbili. It was almost one week. Na kwa namna moja ama nyingine, sioni sababu ya kuanza kuzungumza hapa maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza kumfanya mtu mwingine aonekane mbaya. Tunaishia East Africa tu, hata huko West Africa sehemu zingine zilikuwa hazifiki. Zinatusaidia kuwapa mashabiki watu wanatufuatilia vitu vya kuandika na kusoma, which is at the end of the day entertainment. Lakini mi si take kila kitu serious and si take everything serious, yani sichukuli kitu chochote, mimi sichukuli kitu chochote serious. So muda mwingine mimi ni binadamu, naumia, nikiumia nazungumza, imeniuma, nikiwa natani, naweza nikatania sometimes, naweza nikawa natoa support sometimes, yes, kwa njia nyingine.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo always good. Mimi siwezi kuwa na tatizo na msanii mwenzangu yoyote wa Tanzania, especially my brothers ambao nimewakuta na wadogo zangu ambao nimewakuta. Yeah, namshukuru Mungu.
So collab uko tayari kufanya?
Na msanii yoyote yule.